Jeshi la polisi nchini limevitaka vyama vya siasa kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi katika kipindi hiki ambacho vyama vya siasa vinaanza kampeni hapo kesho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi operesheni na mafunzo Paul Chagonja amesema ni muhimu kila mmoja kujiepusha na makosa ambayo yanaweza kusababisha makosa ya jinai.
Ni muhimu kila mmoja wetu kujiepusha na makosa yanayoweza kupelekea makosa ya jinai. Vile vile vyama vyetu na viongozi wetu wa siasa wajiepushe na uvunjifu wa sheria ambayo inaelekea katika mtazamo wa kisiasa. Mfano, baadhi ya makosa hayo ni pamoja na kutokutoa taarifa kwa jeshi la polisi ndani ya muda ulioruhusiwa kisheria ambao ni masaa 48 kabla ya mkutano husika kufanyika, au kuanza mikutano kabla ya muda ambao wameuomba, au kuelekeza washabiki wetu kwenda kwenye viwanja ambavyo tayari vimepangiwa vikundi vingine vya siasa, kutoa lugha ya matusi na kashfa kwa wagombea wengine, kueneza uongo dhidi ya mgombea mwingine wa chama kingine. Vile vile katika muda uliopita tuliweza kuona baadhi ya watu kuondoa matangazo ambayo yamewekwa na vyama vingine, kuchana picha zinazohusu vyama vingine, au kubandika matangazo yao juu ya matangazo ambayo wenzao tayari wameshaweka, au kuandika maneno ya matusi katika matangazo kuhusiana na vyama vingine ambavyo viko katika mchakato huo wa kugombea. Kwa hiyo makosa kama haya tujaribu kuyaepuka, na ninawaomba viongozi wa vyama vya siasa waweze kuwashawishi wanachama wao na washabiki wao waweze kuacha vitendo kama hivyo, kwani matokeo yake yanaweza kuwa kuleta vurugu baina yao na hivyo amani ikakosekana.
Aidha, kamishna huyo wa polisi pia ameviasa vyama vya siasa vyenye vikundi vya ulinzi vyenye mwelekeo wa kijeshi kuvunja vikundi hivyo mara moja kwa kuwa vimekuwa vikiingiliana na majukumu ya jeshi la polisi.